Msikilizaji wa makala hii, ningependa ujue ujumbe huu una uzito wake, ambapo utahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu wa Mungu na hekima yake akuongoze na ujifunze mambo haya yanatafsiri kuhusu yanayoendelea kwa sasa na atakayokuja kwa wanadamu, nyakati zijazo ambazo ni za masikitiko dhidi na mateso ambayo watayapata wanadamu. Mambo haya yamenakiliwa kwenye maandiko matakatifu, kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya na lile la Kale, kwa mashahidi wanne ambao walioyaona maono haya, ambao ni Danieli sura yake ya 7 aya yake ya 8 kuendelea ya 10, na Yesu Kristo kupitia kitabu cha Mathayo mlango wake wa 24 aya ya 15, na pia Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa pili mlango wa pili aya yake ya 3 kuendelea ya 4, na Yohana aliyeonyeshwa Ufunuo, kitabu chake cha Yohana kinachosema kuhusu nyakati hizi ambazo tunaishi, Ufunuo 13:18. Basi nakala hizi zinazungumzia kuhusu falme nne za kutisha zilizotawala nyakati zile, enzi ama superpowership duniani kote. Mlango wa pili unasema kuhusu mataifa ya ukoloni. Tuna sura ya tatu inayozungumzia utawala mdogo, na sura ya nne haswa inazungumzia sanamu la mnyama, na sura ya tano inazungumzia kuhusu namba ya mnyama. Kisha sura ya sita inazungumzia kuhusu kompyuta ama takarashishi. Alafu la kutisha mno, tunayo sura yake ya saba ambayo inazungumzia kuhusu mitandao ama mtandao utakaotumia nguvu zaidi duniani unaoitwa 5G network, na sura yetu ya mwisho ya nane inayozungumzia kuhusu chapa. Tangu Yesu amshinde shetani kule kuzimu, shetani alichukia wanadamu na kuhapa kufanya vita hadi mwisho wa nyakati. Hivyo tulia na mimi upate kunielewa. Twende sasa tuangalie mikakati aliyoanza kuitumia shetani ili kufanikisha kubadilisha wanadamu. Tangu enzi za mfalme Nebukadneza, shetani alianza kujitukuza ndani ya mfalme kwa njia ya kiburi na pia kulazimisha watu wamwabudu kama Mungu. Ila baadaye Mungu alimshusha na kumwangusha, na baadaye akafuatwa na mjukuu wake aliyeitwa jina Belshaza, anayefananishwa na mnyama dubu. Ukisoma haya sura ya saba kuhusu ufalme huu kwa mwanzilishi ambaye ni Nebukadneza wa Babiloni, ambao ulianza Babiloni kwa mwanzilishi ambaye ni Nebukadneza. Nebukadneza alifananishwa na simba na baadaye alifatwa na mjukuu wake aliyeitwa Belshaza anayefananishwa na dubu. Naye pia alimkufuru Mungu kwa kutumia vyombo vya hekalu kunywea divai. Kwa ghafla akaonyeshwa maandishi ukutani ambayo ni Menemene, Tekeli na Pelesi. Mwishowe ufalme wake ukatawaliwa na Wamedi na Wapelesi ambao wanaofananishwa na ufalme wa chui. Na hao Wamedi na Wapelesi ufalme wao haukudumu kwa sababu ya kutoelewana, hivyo ufalme wao haukwenda mbali, kama ilivyo ufalme wa watu wengi haufiki mbali. Hivyo ufalme uliofuata ulikuwa ni ufalme wa Kirumi, ambapo tunapata kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwenye huu utawala wa Kirumi, shetani hakusikia vyema Masihi alipozaliwa, na hapo ndipo alipoanza vita kwa kutumia viongozi kumpinga Yesu Kristo tangu alipozaliwa. Alimtumia Herode kwa kumua akiwa mdogo ili ufalme wake usiendelee. Akawa anatumia viongozi wa kidini, Mafarisayo na Wayahudi kupinga huduma ya Kikristo, kuleta habari njema dhidi ya wanadamu na wokovu kwa wanadamu. Mwishowe akamtumia Pilato ili Yesu asulubiwe, na hayo yote shetani aweze kufurahia. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, mitume na makanisa yalipitia mateso mengi, kuchomwa na kusulubiwa, kusudi neno la Mungu lisiendelee. Nao Warumi wakawachoma waumini, kuwatundika na kuwaua, na yoyote angelitaja jina la Yesu hadharani atapita mateso mengi mpaka kuuawa, na wala yeyote asipatikane akiwa na vitabu vitakatifu vyenye maneno ya Mungu. Utawala wa Kirumi ulidumu miaka 1260, japo baada ya Yesu kupaa mbinguni waliweza kubadilisha majira na sheria zake Mungu, kwa mfano masaa na ya kalenda. Biblia inasema mpatanishi wetu kwa Mungu ni Yesu Kristo, lakini wao wakasema awe Maria mama yake Yesu. Majira pia wakabadilisha, saa moja wakaandika saba, Ukitoa moja kwenye saba inabaki sita. Tisa ikawa saa tatu, ambayo ukitoa tatu unabakiwa na sita. Katika utawala huu wa Kirumi kulizuka kiongozi aliyekuwa na majina ya kujitambulisha na yenye makufuru. Na katika maono niliyoyaona mimi Danieli, nilimwona mnyama mkubwa na wa kutisha, naye alikuwa tofauti na wale waliomtangulia. Alikuwa na pembe 10 kichwani, na katikati ya pembe hizo kuliota pembe nyingine ndani yake, nacho kilikuwa na jicho na kinywa kilichokuwa na maneno yenye kujigamba. Huyo mnyama aliyezuka ni mfalme kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na katika kutawala kwake kulizuka pembe 10 kichwani, ambapo ni mataifa 10 yaliyotawala chini ya ufalme huo. Mnyama huyo ni utawala wa Kirumi, na hizo pembe 10 ni utawala wa mataifa haya 10 ambayo yalizuka pamoja na utawala huo ama utawala wa Kirumi. La kwanza linaitwa France, kuna lingine linaitwa Italy, kuna lile linaitwa Portugal, Spain, Britain, Switzerland, Heruli na Vandali na Ostrogoth. Hayo ndio mataifa yaliyotawala chini ya ufalme wa Kirumi. Na hapo ndipo ulizuka upembe mdogo uliokuwa na jicho ukiwatazama wanadamu, na ili upate nafasi kati ya zile 10 ilibidi pembe tatu kung'olewa ndipo upate nafasi. Mataifa hayo matatu yalipigwa vita ili kusudi kuweza kumpa nguvu huyo pembe. Basi hayo mataifa yalipigwa vita na kuondolewa yasiweze kuwa kwenye ramani ya dunia. Hayo mataifa 7 yaliyobaki yalipewa uwezo wa kutawala kwa siku moja tu katika sehemu mbalimbali duniani. Naposema siku moja, inabidi unielewe. Siku moja katika kalenda ya Mungu ni sawa na miaka 1000 katika kalenda ya Mungu. Hivyo siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 kwa wanadamu. Haya mataifa 7 yalipewa nafasi ya kutawala dunia kwa siku moja tu, na ndiyo mataifa yamekuwa katika enzi za ukoloni wa Afrika na mataifa mengine. Hapo unajipigia hesabu kuwa taifa lako lipo chini ya utawala gani ya ukoloni kwenye hayo mataifa 10.